Praise God. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeokoka asubuhi ya leo. Namshukuru Mungu kwa yale ametenda, hata kwa yale hajatenda atatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri tukajifunza kumshukuru Mungu kila wakati. Wakati una mshukuru Mungu, ukiwa nazo mshukuru Mungu. Nimekuja hapa to share the word of God. Maana hatutaishi tu kwa mkate, tutaishi kwa maandiko ya Mungu iliyo uhai. Na tutasoma maandiko katika kitabu cha Zaburi 124 mlango wa kwanza mpaka wa pili na wa tatu, na kama uko na time unaweza soma Zaburi 124 mlango wa kwanza mpaka wa mwisho, lakini mimi nitasoma tu verse 3, yani mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, kwa sababu ya masaa na pia niko kazini. Mungu akubariki sana uliye join, Mungu akubariki uliye share. Ni vizuri ukashare kwa group, kwa kanisa zote zenye unajua, ili tubarikiwe sisi wote. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubali kukula maandiko ya Mungu peke yako. Ni vizuri ukashare na maadui, ukashare na marafiki, ukashare na kila mtu the word of God. Pia wabarikiwe, pia wafunguliwe. Ni kwa sababu maandiko ya Mungu inaponya, maandiko ya Mungu inainua, maandiko ya Mungu inaturekebisha, maandiko ya Mungu inatufungua. Kwa hivyo wakati unashare na mwingine ni vizuri, kwa sababu pia atabarikiwa, pia atafunguliwa, na chenye hakuwa anajua atajua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kabla hatujasoma maandiko, ni vizuri tukaomba ili tukaongozwe na Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba tusiongozwe na mawazo yetu, bali tuongozwe na Roho Mtakatifu, na wala tusiongozwe na mwili wetu. Kwa hivyo kabla tujasoma maandiko ya Mungu, wacheni tuombe ili tukaongozwe na Roho Mtakatifu. Baba, nakuja mbele zako asubuhi ya leo nikisema ni asante, jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa. Bariki neno lako, bariki kila mmoja mahali hapa. Nitumie kulingana na mapenzi yako my Father. Badilisha ulimi wangu na mawazo yangu Baba. Nisiongozwe na mwili mbali niongozwe na Roho Mtakatifu. Wacha hii neno ikawabariki Baba. Wacha neno lako likabadilisha maisha yao. Wacha neno lako likabadilisha watoto wao. Wacha neno lako likabadilisha hata kazi ya mikono yao. Wacha Mungu kawabariki katika jina lako Yesu Kristo. Waliyefungwa na roho za kuzimu ukawafungua. Waliyefungwa na roho za uchawi ukawafungua katika jina lako Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uwezo, na ninaomba nikiamini katika jina lako Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Kama uko na Biblia, fungua Bible, Zaburi 124 mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu. Na kama uko na time unaweza soma yote kulingana na wakati wako. Mimi nitapitia tu juu kwa sababu ya kazi. Na ni vizuri ukashare the word of God kwa groups, kwa kila mahali, na Mungu awabariki. Maandiko ya Mungu inasema ya kwamba tukianza hapo mlango wa kwanza, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na asema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia hapo hapo wangetumaliza uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Kama sio Mungu aliyekuwa pamoja nawe, ungekuwa umeisha. Ni kwa sababu ni watu wengi wanataka kukumaliza. Ni maadui wengi wanataka ukufe. Ni wengi wanakuendea kwa waganga, kwa wachawi, wakitaka kukumaliza. Lakini maandiko ya Mungu inakutia nguvu mchana wa leo. Ati kama sio Mungu yuko pamoja nawe, ungekuwa umevamiwa na adui wako, wangekuwa wamekumaliza. Lakini kufurahia ni kwa sababu mawazo ya Mungu sio kama ya binadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anatuwazia mawazo mazuri. Wakati binadamu anataka kukushusha, naye Mungu anakuinua. Wakati binadamu anataka kukuzimia taa, naye Mungu anazidi kuwasha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni watu wengi wangetaka uishe, lakini kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe hautaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Ni watu wengi wangetaka ukufe, lakini kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe hautakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wengi wangetaka kukushusha chini, lakini kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe hakuna siku utashushika. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu akikubariki hakuna atakaye kulani. Mungu akikuinua hakuna atakaye kushusha. Kwa hivyo uko ni kwa sababu ya Mungu. Ni kwa sababu kama sio Mungu haungekuwa uhai. Kama sio Mungu haungefikisha huu mwaka. Kama sio Mungu haungefikisha huu mwezi.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tusione ni nguvu zetu, tusione ni kujitolea sana, tusione ni kujua kuomba ama kuokoka. Mungu ndiye ametupigania. Ni wengi wamekuchimbia shimo ukaingia kwa ile shimo, lakini haujaingia ni kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Mungu aliyesaidia wana wa Israeli ndio Mungu atakusaidia mchana wa leo. Kwa hivyo kama sio Mungu ako pamoja nawe ungekuwa umeangamia. Ni wengi wanataka kuharibu ndoa yako, lakini Mungu amekushika, amekusaidia. Ni wengi wangetaka watoto wako wakufe ama wapatwe na magonjwa ama wapatwe na shida, kwa sababu hiyo ndio furaha ya maadui. Lakini kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe, hatakubali mabawa ya kupate. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo uko ni kwa sababu ya Mungu. Maandiko ya Mungu inasema kwamba kama sio Mungu alikuwa na wana wa Israeli, wanadamu wangewamaliza, wangemaliza uhai wao. Kwa hivyo kama sio Mungu yuko pamoja nasi, tungekuwa tumeangamia. Ni wengi tumewekewa sumu tunakula lakini hatufariki. Ni kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Kwa sababu yani maadui wanataka tuangamie lakini hatutaangamia. Ni kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Kwa hivyo tusiogope, ni kwa sababu ni Mungu yuko pamoja nasi. Tumefikisha huu mwezi kwa sababu ya Mungu. Tumefikisha huu mwaka ni kwa sababu ya Mungu. Tumefikisha dakika hii ni kwa sababu ya Mungu, sio kwa sababu ya kuomba sana, sio kwa sababu ya kunena na unabii, no. Tuko ni kwa sababu ya Mungu. Ni wengi wangetaka kumaliza kila kitu uko nacho. Ni wengi wangetaka upatwe na magonjwa. Ni wengi wangetaka uangamie, lakini hautaangamia. Ni kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Kwa hivyo sio watu wote wanakutakianga vizuri, sio marafiki wote wanakutakianga mazuri. Wengi wanatakanga ukufe, wengi wanatakanga wakati hauna kazi, wengi wanataka wakati unaombaomba mtaani, lakini kwa sababu huko na Mungu atakupeleka another level. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo uko ni kwa sababu ya Mungu, sio kwa sababu ya binadamu. Binadamu angetaka ukufe, binadamu angetaka wakati unatembea bila mavazi, binadamu angetaka wakati unafungiwa nyumba, binadamu angetaka wakati uko na shida. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu shetani hatutaki mazuri, shetani anataka kutuua, shetani anataka tupatwe na magonjwa, lakini amini, ni kwa sababu uko na Mungu ndio uko. Ni wengi wanataka kufunika nyota yako, lakini hawatafunika, ni kwa sababu uko na Mungu. Ule Mungu aliyesaidia wana wa Israeli ndio pia anatusaidia mpaka sasa hivi. Umeamuka ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Unapumua ni kwa sababu ya mkono wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kwamba umeamuka mapema, sio kwamba ni kujitolea, ni kwa sababu ya Mungu. Ni wengi wamelala wakienda kuuchawi ili wakuharibu. Ni wengi wangetaka upatwe na mambo maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wengi wanakukopa pesa, lakini wanakukopa ili wakakuharibu, lakini wanakosa kufaulu. Ni kwa sababu wewe hautegemei binadamu, unamtegemea Mwenyezi Mungu. Na mtu yote atakayemtegemea Mwenyezi Mungu hakuna mabaya atampata. Ni wengi wanajaribu kukuharibu na kukufunga, lakini hawatashinda, ni kwa sababu uko na Mungu. Mungu ndiye amekupeleka kiwango kingine. Mungu ndiye ametuma ufike jinsi ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wengi wangetaka uishe. Ni wengi wangetaka kuona tu hauna chochote. Ni wengi wangetaka watoto wako waishe. Ni wengi wanakufanyia mambo za ombea, lakini kwa sababu uko na Mungu utaenda kiwango kingine. Usione mahali uko, ona mahali unaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali uko sio ndoto yako, uko na ndoto ingine kubwa, na Mungu atakushika mkono mpaka ufike mahali unataka. Kwa hivyo don't give up and don't fear because God ako pamoja na wewe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo jipatie nguvu, ni kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Maadui wangetaka uangamie, lakini hautaangamia. Maadui wangetaka ushushike, lakini hautashushika. Ni kwa sababu ya Mungu. Maadui wangetaka ukufe, lakini hautakufa. Maadui wangetaka ukue nyuma, lakini hautakuwa nyuma. Ni kwa sababu uko na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko ya Mungu inasema kwamba ametufanya kichwa wala sio mkia. Kwa hivyo lazima utatangulia, lazima utashinda. Hata kama unapitia majaribu, jua uko na Mungu, na ukiwa na Mungu lazima utafika. Ni kwa sababu yeye ndiye anatutia nguvu, sio binadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Naam.